Mswahili. Mswahili.
Bana maarufu sana hapa. Huku unatokea Mkuranga na huku kama unaelekea Lindi, Mtwara na maeneo mengine huku. Hichi kieneo kinaitwa njia panda kwa Sokwe. Mimi naenda kwa Sokwe huku. Mmoja kati ya watu wa kipekee sana, natajwa anaponya magonjwa na kufanya miadhara ya kiimani. Yeye anaponya kwa kutumia maji na vitu vingine sana Bana Sokwe anavifanya. Kuna kundi kubwa sana la watu ambao linaamini kupitia yeye, na kwa taarifa ambazo ninazo kwamba Sokwe alikula msuba akiwa yuko ghetto akazima. Yeye anaamini kwa maelezo yake na niliyopata kwa watu wengine, alipaa na akapewa maono kuja kuwaponya wanadamu. Kwa mimi naenda kwa Bwana Sokwe ili niweze kukutana na raia. Hii njia panda mpaka imepewa jina lake. Nikutane na raia, lakini nikutane na Sokwe mwenyewe. Si Sokwe mnyama, ni binadamu, lakini yeye mwenyewe ameamua kujiita Sokwe. Hii ndio safari yangu. Naambiwa mbali kidogo kutoka hapa. Mengi tutaenda kuyapata kwa Sokwe. Je, anaponya kwa kupitia maji kwa namna gani? Alipaa na kupewa imani hiyo kwa namna zipi? Na ni namna gani Bwana Sokwe anao uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kuponya watu? Inafanana kidogo na Loliondo, lakini huku taarifa nilizokuwa nazo huku hamna hela. Yaani hamna kutoa 200 wala 500, yaani kitonga. Unachukua tu maneno mazuri ya Bwana Sokwe, unapewa maji, unaombewa, unaamsha. Ni huku nimeambiwa kilomita kadhaa chache tu kutoka hapa. Na mimi ndipo ninapoelekea. Mniombee nami nirudi na mazuri kutoka kwa Bwana Sokwe. Mbali siendi kwa mguu, naenda na chombo cha moto. Bwana, nani Ali? Ali eh? Ali kandapi? Washa gari bwana, twende kwa Sokwe. We gari. Ali eh? Washa twende kwa Sokwe. Bwana, nipo Mkuranga. Nipo Mkuranga maarufu sana kwa Sokwe. Huku hawa ndio ninawatafuna wa Mungu. Tafuna wa Mungu. Sio mzungu. Huyu ni kuku wa Mungu. Safari ni ndefu kidogo kutoka mjini. Lakini si hapa nimefika. Fika kundi moja kubwa la watu liko pale linamsikiliza mtu mmoja almaarufu Sokwe. Miaka nyuma alitokea mzee mmoja kule Loliondo, walikuwa wanamuita babu wa Loliondo. Huyu kidogo tofauti yake na Sokwe, kule ulikuwa ukienda kule unatoa mpunga kidogo jelo. Sokwe huku yeye free. Kwa mfanya biashara, inasemekana kuna Mpito ulipita kwa Sokwe, ndio ili kundi la watu unaoliona, na leo hii naambiwa hawa ni kidogo mno, kwa sababu ni katikati ya wiki, kidogo sana. Na kuna nyakati hapa watu wanakesha. Hapa wapo wagonjwa wa aina mbalimbali, Mkuranga wapo wagonjwa wa aina mbalimbali, wapo wenye shida za aina mbalimbali, wakitoka kila sehemu nimewakuta hapa. Lakini hawa ni wanafamilia, wanafamilia ya huyu bwana ambaye mimi binafsi nimeona kama nimuite jina la mhubiri. Na huu ni ubwabwa ambao mama ntilie ama mama lishe wa eneo hili na wenyewe wamepata fursa ya kufanya biashara wakati watu hawa wako kwenye mapumziko. Nitachohakikisha nitaula wote kabla hatujamaliza kushuti, ili kameramani wangu asinidoee hata mmoja. Yaani hapa hapa kwenye seti ndipo ninapoutandika. Si kuku si ubwabwa hapa kwenye seti. Makameramani wangu leo bwana ni Baba Naia na Chuma kama kawaida, wa roho kweli kweli. Na kitu ninachowapatiaga nakulaga hapa hapa kwenye seti hapa. Yaani mpaka nikimaliza shooting na ubwabwa na wamechagua kukaa nyuma ya kamera. Producer ni Isaac kama kawaida. Lakini soundman wangu ni Jacobo. Safari ni ndefu sana kutoka kituo chetu cha kazi mpaka Mkuranga. Hadithi, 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 njoo utamkolea. Naamini uongo hautakuwepo. Bwana mkubwa, dada naomba uanze kumpa kipaza bwana mkubwa. Bwana mkubwa, nianze na wewe. Unaitwa nani bwana?
Kwa
Hii iweke karibu hapa kwenye
jina naitwa Maulidi Saidi, mkazi wa kijiji cha Mihekela, wilaya ya Mkuranga.
hapa Mkuranga.
Hapa Mkuranga. Na
Ukoje na bwana Sokwe?
Bwana Sokwe mimi nimemwolea, ni mama yake mdogo, mzaliwa na mama yake mzazi. Baada baba yake yeye ambaye ni babu yake nza mama yake Sokwe, na mke ambaye nilomuoa mimi ni baba mmoja mama mmoja,
Kwa hiyo wewe Sokwe anakuhitaji babake mdogo.
ni baba yake mdogo. Na
Naomba nimfahamu na binti hapo, mpe kipaza. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shue Mohamed, ni mpwa wake na Sokwe. Yaani mamangu mimi na Sokwe ni baba mmoja mama mmoja.
Kwa hiyo unamuita Sokwe mjomba. Mpe kipaza bwana. Sokwe hapa hasa hasa anafanya kitu gani?
Sokwe hapa hasa ndani ya katika ujio wake kubwa hakuja kwa niaba ambayo ni ya kuwatibia watu. Yaani yeye ni ujio wake mkubwa sana ambao uliomleta, ambaye ni baina ya kukusanyika kati ya dini hii na dini hii iwe kitu hiki kimoja.
Kimoja. Yeah.
Ila katika ndani ya mkusanyiko huu atafahamika vipi? Ndo kapewa maono yeye kuelezwa kuwa kwamba hao binadamu hutowapata hivi hivi, kwanza hao watibu wana maradhi hao, ndio atakuelewa katika ujio wako ni nini utakapowafahamisha. Lakini kwa hivi hivi tu hao wana matatizo hawakuelewi.
Sokwe amepata wapi maono?
Sokwe maono anayapata akiwa ndani ya usingizi, yeye ndio anapata maono hayo.
Kaja mwaka gani hapa? Na alikuwa wapi kabla ya kuja hapa?
Sokwe ni mzaliwa wa kijiji hiki, na shida ambazo alizozipata zilipompatia matatizo haya yamempatia mipakani mpaka baina ya Msumbiji na Tanzania. Alikuwa ndani ya kijiji cha Maurunga, ndipo alipompatia matatizo hayo. Yeye alikuwa mfanya biashara na rafiki yake mmoja au ndugu yake, manake walikuwa rafiki mpaka sasa akawa kama ndugu, ni Asmani, anaitwa Asmani Zungu. Huyo ndio alikuwa wakishirikiana kwa pamoja.
Kwenye biashara.
Kwenye biashara. Wakiwa anachukua baina ya biashara vikoba na vijola vya kina mama, wakawa akienda huko kwenda kufanya biashara hiyo. Baada kuenda siku hiyo, tarehe kidogo nimegafrika mimi jinsi walivyotoka matokaji yao na tarehe yalivyoanza kumkuta matatizo, tarehe zimenitoka kidogo, naona utazipata hapo mbele tunapokwenda.
Nikiongea naye.
Utazipata vizuri. Ndio kama alipatwa na matatizo katika, yupo sehemu ya Mnazi Mmoja Lindi.
Lindi.
Lindi Mnazi Mmoja, wakati anakwenda akapata msisimuko, na baina kupata ule msisimuko akamwambia rafiki yake, bwana, ni bwana hapa umenikuta msisimuko, lakini huu msisimuko ambao ulionikuta hata siuelewi, lakini wewe wenzetu huu kibinadamu tu. Wakaelekea na safari yao. Wamekwenda mpaka walipofika katika maeneo walipokusudia, hicho kijiji cha Maulunga, wakashusha mizigo yao kwa mwenyeji wao ambao hapo katika nyumba walipofikia, wakaiandaa wakaweka ndani. Baada ya kuweka ndani ile mizigo, kulala, kuamka,
Ndio bwana akapatana na hii hali. Sasa hiyo nitataka kuja kuijua vizuri baadaye, aidha kwa kupitia wewe ama kupitia yeye.
Sawa sawa.
Baada ya kurudi hapa Sokwe, alirudi akiwa mtu wa aina gani na aliwezaje, watu waliwezaje kujua kama yupo hapa?
Naam. Sokwe baina ya kurudi, yeye alirudi kibinadamu tu, alikuwa ni mtu wa kawaida, wala hakuwa na mabadiliko kwa sababu labda kapungua mkono au kapungua mguu, hapana. Yupo katika hali ya kawaida, na mpaka kuja kufahamu watu, yule aliporudi kafikia Mbagala nyumbani kwake, ndipo anapoishi. Baada ya kufika kule kukusanya watu katika ndani ya tukio lililomkuta huko, kujielezea, ndio ikabidi sasa yule bwana bado akaendelea na maono, akamba bado urudi kijijini kwako ulipozaliwa, ikiwa ni hapa Mihekela, wilaya ya Mkuranga. Yaani hiki ni kitongoji hichi, kitongoji hichi kinaitwa Kimbokeha. Kijiji Kimbokeha, kijiji cha Mihekela, wilaya ya Mkuranga.
Ipi hapa? Hapa kwa nani sasa?
Hapa ni kwa baba yake mzazi.
Ambao mji wao kwa ndio nyumba hizi?
Mji wao ndio ule pale.
Kwa babake mzazi hapa. Na baada ya kufika hapa ikawaje?
Baada ya kufika hapa, baada ya kukusanyika watu hapa wawili watatu ambao familia kama familia, anajitambulisha tena kama alivyojitambulisha Mbagala. Baada na sisi sasa kujua sasa yeye akawa hapa anatoka hapa, manake sio mgonjwa kulala kitandani, akawa anatembea. Kuna sehemu moja hapo mbele panaitwa Darajani hapo. Aenda pale anatulia pale, anakoga, anaimba imba nyimbo zake na masela, kwa sababu kuna kipindi kabla hapajajengwa kulikuwa na kivuko ambacho cha mitumbwi. Akapaya anaongea, jamani njoni nyumbani jamani, kuna habari nzito ndugu zangu, kwa sababu nyinyi wote li neno ni la kwenu. Njoni nyumbani nikuelezeni kitu gani ambacho kilichonikuta. Wakawa sasa baina ya watu wanakwenda mmoja mmoja anawasimulia, na yule mtu atasimulia kitoka na hapa akienda huko anasimulia mwenziwe, wanachukuzana, anakuja anasimulia, ikawa hali inaenda kama moto sasa. Huyu kamsimulia huyu, kamsimulia huyu, kamsimulia huyu, mpaka neno likatimia. Mwisho wa picha ikawa sasa habari zikawa zinaendelea, na baadhi ya familia ya ndani zaidi bado wanalifuatilia, wakatafuta mashehe, wakaja wanamfuatilia kumhojioji jinsi ilivyokuja mpaka umepatikana undani wake zaidi, na wakawa hamna wasiwasi wa aina yoyote mpaka sasa hivi leo hii tunaye.
Hapa hasa hasa Sokwe anachokifanya ni nini? Kwa sababu naona watu wakicheka, hey, kunywa maji.
Sokwe hapa shughuli zake na maana katika ile nusura ambayo anazungumzia katika kiafya ya kimwili. Yaani yeye shughuli zake anachoshughulikia hapa ni maji. Asubuhi endapo unapokuja na maji, waiza kitaka kilimo cha lita 5 na chupa ya lita 1 kama hii hapo nikopo naye, unakuwa naye. Yeye anachokifanya asubuhi, mshaweka foleni, anakuja anashika maji kwa kuyaombea katika ndani ya nafsi yake mwenyewe jinsi anavyoombea. Sisi hatusikii na wala hatujui anasema neno gani. Kwa hiyo yeye kama yeye atajua yeye jinsi gani anachokiongea, sisi hatuelewi. Kila mmoja atashikiwa chupa yake, ataruhusiwa ataenda kukaa katika mkusanyiko pale. Akishamaliza hapo, yeye atatoka, ataelekea za kidarasani kwake ili kupata maono sasa pale atibu vipi au awaambie nini.
Darasa hilo liko wapi?
Darasani kwake ni ndani kwake mwenyewe binafsi. Ndipo anapoingia.
Anakaa muda gani mule ndani?
Akisha kushika maji anaanzia kwenye saa 3 mpaka akisha kumaliza maji kama kwenye saa 4 kasoro ataingia darasani mpaka kwenye saa 5 kamili anatoka anaingia kufanya kazi zake.
Kwa Kwa hiyo pale hasa hasa yani mimi nimesikia pale anahubiri tu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo hayo maji ndio ukinywa unapona ama kuna kitu kingine anakifanya?
Yaani maji haya kupona uhakika unapona. Kwanza mimi mwenyewe naweza nikakuthibitishia hivyo kwanza. Mimi mwenyewe bila oga na bila kusita naweza nikakuthibitishia mimi. Huyo mama yake mwenyewe nilikuwa ninakaa naye jina. Kiume kidogo kilipotea. Lakini toka nilipozipata hizo habari hizi na mimi sasa, kwa sababu na mimi nilikuwa ninakuja kwa sababu kwetu na mimi nizaliwa huku huku, lakini mzee wangu yuko mbele hapa. Sasa baada nilivyokuja nikawa namsikia huyu mtu yupo nyumbani na anafanya shughuli hizi na hizi na hizi na hizi, nikasema sio kweli. Jambo liwe ndani. Afu meta niwe hivi, mimi nikatimba hapo. Kuja pale nikamuelezea hali halisi ilivyokuwa, akaniambia sasa nimekuelewa, lakini kaa hapo. Wakati huo tunakaa watu watano, sita tupo pale chini ya mshelisheli pale. Anakuja yule bwana yule, kama nilivyokuambia hapa, anashika maji, lakini anapozungumza mambo yake, kwanza kilichotakiwa uwe na imani. Yaani kubwa ambacho anachodili yeye imani, na maneno anayozungumzia ni ya kiungu. Kwa hiyo uwe na imani, utapofunguka imani na anadili na moyo, ina maana utapocheka moyo wako unafunguka. Ndipo anapokuambia kunywa maji, ndio maana unaona chupa zile zinatembea. Ukicheka kunywa maji. Kwa hiyo maji, ukitoka maji moyo umefunguka, unakamata maji unasambaratisha mwilini mwako. Kwa hiyo kama ni maradhi sasa ndio yanatoka. Mimi kwa kweli nikawa namshukuru Mungu baada nilivyotumia maji hayo kwa pale pale na kwa siku ile ile, zoezi lile kwa kweli lilifanikiwa nyumbani yeye.
Lilikamilika nyumbani.
Na nikaja nikamthibitishia, nikamuelezea hilo swala. Bwana Father, lile swala ambalo nilokuambia limenyooka bwana.
Kwa hiyo unataka kuniambia hamna dawa yoyote ambayo sokwe anatoa?
Hana mzizi, hana usembe, hana chochote. Yaani taswira ambayo tulioizoea ile ya kwa mashehe, labda makile dua kusoma hivi, au tuenda kwa venyeji kuona pale pembe au kuona ilizi au kuona nini, ile kitu kile hakuna.
Haya maji
Maji tu kupitia mikono ya nuru ya mikono yake, akishika mambo yote unachokitaka unaongea humu,
unachokitaka wewe.
unachokihitaji, ikiwa labda kwa maisha magumu, mwili mchafu, una minuksi sijui labda una tatizo gani, labda pengine bahati mbaya jamaa pengine rafiki yako yuko ndani huko, amewekwa ndani kafungwa kwa muda mrefu, labda na matatizo yepi hili na hili. Mzee wewe unaongea na chupa tu hii, unaongea au mambo yako yote, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, unamkabidhi Mungu kwa lugha yoyote ambayo unaijua wewe. Mungu anapokea maono yako, unapiga maji, mambo yanaenda.
Haya maji yanatokea wapi?
Maji tuna kisima chetu cha asili, nimempeleka yule bwana kipo kule.
Haya ni ya kisima.
Yaani ya kisima, hatuhitaji maji ambayo ni ya dukani kutokana na makeni, kwa hiyo hahitaji. Chukua maji hata katika mto mletee, lakini sio maji ambayo yalikuwa ya dukani yale ya kuuza, yale hatutumia.
Sasa haya yamechemshwa?
Haya maji sisi hatujachemsha, na kwa kuwa tunaamini na tunaendelea kuamini mpaka leo hii hatujapata madhara aina yoyote kusema pengine bwana mimi sijui nimevimba tumbo sijui kufanyaje. Mpaka leo hii tunachimba kisimani pale, nani anachota kisimani pale, anakuja hapa na yanashikwa na mtu anatumia pale, hata ukiona ukimwi.
Ah,
Ndio mimi nakwambia.
bwana tafadhali.
Wewe hata ukiona ukimwi, yani kubwa fungua tu moyo wako.
Umesema?
Hata ukiona ukimwi kubwa fungua moyo wako tu. Jua ya ili tatizo mimi ni kwa sijui Mungu bwana. Kwa hiyo kama Mungu wewe ndio ulotoa maradhi haya, kwa hiyo ninakuomba haya maradhi nilipofanya ni kwa sielewi, naomba unisamehe juu ya hilo bwana. Mpira unarudisha kwa kipa, nifanyie wepesi huo, mambo yanaenda.
Yupo hapa alopona ukimwi?
Wapo ndio bado kakwambia umekuja bahati mbaya kutokana na kati ya wiki na watu hapa, ndio kama unavyojua tumemaliza mkesha hapa juzi Jumapili iliyopita, kwa kila mwisho wa mwezi
Mnakeshaga hapa? Mnakesha mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi hapa, na anaanzia kusimama ndani ya saa 4 ya usiku mpaka saa 10 ya alfajiri
Anahubiri.
anahubiri.
Ila ukimwi tuliweke pembeni, tuongee magonjwa mengine. Ugonjwa mwingine ambao mtu kapona.
Magonjwa watu wengine aliyopona, unajua kila mmoja kwa kweli hapa sisi jinsi mtu anipokuja hatumuulizi wewe una matatizo gani. Kwa kila mmoja matatizo yake ndio kama nilivyokuambia anaongelea katika maji. Na tiba zake ndio kama vile ninavyokuambia, hahudumii kwa mtu mmoja mmoja. Kwa pamoja anatoa maelezo yake.
Ngoja kidogo. Ukameramani atanitoa roho. Shika.
Ama chesu tuendelee.
Ah, shika shika.
Tuendelee tu.
Tuendelee nini?
Ngoma inapotea.
Ngoja ni hamisi ya huko. Tuendelee bwana.
Hapa chuma sauioni hapo.
Umeona bwana? Kwa hiyo
Sasa ukimwi umejuaje kama anapona wakati amuulizaje
sana kuja kutoa ushuhuda mwenyewe.
Anakuja kutoa ushuhuda mwenyewe.
Anasema bwana mimi nilikuwa na ugonjwa fulani, nilikuwa na ukimwi, bwana mimi nashukuru Mungu.
Na vipimo anakuja navyo.
Nimeenda katika vipimo mimi fresh.
Kaja navyo vya awali na vya fresh.
Yeye anakuja kutoa tashuhuda tu mwenyewe kwa alipokwenda, kama hospitali gani, kama gani huko atajua yeye mwenyewe.
Walemavu?
Walemavu hilo swala bado mpaka atapokuja kuamka. Ina maana sasa hivi ndio bado yupo masomoni.
Bado
Bado hapa Bado.
Nitarudi kwako, mpe kipaza. Ukoje na bwana Sokwe dada?
Sokwe ni ndugu yangu.
Eh?
Sokwe ni ndugu yangu, yani mjomba wangu.
Mjomba? Wewe amewahi kusaidia chochote?
Ndiyo, amewahi.
Kwenye eneo gani?
Yaani amenisaidia kwenye maisha ya kawaida tu. Lakini pia hata sasa hivi Hapana.
Kwamba umepata mume?
Yaani kimalazi.
Ulikuwa unaumwa?
Mimi nilikuwa naumwa, yani nilikuwa napandisha pandisha majini, napiga makelele, nikienda shuleni, hata nyumbani muda mwingine, lakini namshukuru Mungu sasa hivi hayanitokei hiyo hali.
Alivyokuja wewe mjomba, bibi bwana nakupandisha?
Hapana, nimepiga maji.
Ah, umeshiba. Alivyokuja mjomba wako wewe na hizi habari, wewe ulimpokeaje?
Yaani kusema ukweli, yani baada ya kwenda huko Msumbiji huko. Sababu kipindi hiko ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2019. Mimi nilikuwa nasoma kidato cha 4. Sawa. Yaani baada ya kumkuta hayo mambo, yule rafiki yake ilibidi apige simu kwenye familia. Aliwaambia kwamba huku Ibra, maana yule Sokwe anaitwa Ibrahim. Ibra yamemkuta haya na haya na haya. Yaani kiufupi anaumwa. Familia kama familia ilichukua jukumu wa kumwambia kwamba mpeleke kwa mganga wa kienyeji. Sawa. Yule rafiki yake akamwambia, bwana mimi nimeambiwa nikupeleke kwa mganga wa kienyeji kutokana na matatizo yako, lakini Sokwe alipinga. Alikwambia mimi siumwi, lakini ninachotaka mimi unirudishe nyumbani. Sawa. Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani huku, maana sisi tulikuwa hatujui kilichomkuta, maana tu alituambia bwana Ibra anaumwa anaumwa. Lakini baada ya kurudi huku ndo akaita familia nzima akawaelezea, bwana mimi siumwi, lakini kuna mafikio ambayo ya kiungu yananifikia na sijui kwa nini. Ushaelewa? Lakini kwa sisi hali ya kawaida, kutokana sisi wanadamu wa kawaida, sisi tukajua tu yale ni mambo ya majini yanamsumbua. Maana mambo ambayo alikuwa anatuambia ambayo kama mwanadamu wa kawaida lazima ufikirie mbali. Kwa kweli sisi tuliita waganga wa kienyeji, tukaita na mashehe ili mradi waje kumfanyia dua. Umeona? Hiyo siku maana alikuwa amepanga chumba huko Zakie Mbagala. Tukaita watu kufika pale wakawasha maudi, ushaona? Wakamfunika shuka la leupe, tukaanza kupiga makofi na waganga wanaimba nyimbo. Ili mradi yule bwana apandishe, labda kama ndo majini yaseme anataka kitu gani. Ushaona? Basi kwa kweli tulipiga makofi muda mrefu sana, tuliimba, lakini hakupandisha yule bwana. Umeona, hakupandisha. Lakini kumbe yule bwana kuna kitu alichokitumia mpaka yakamkuta hayo mambo.
Nitaenda kumuuliza yeye hicho kitu.
Ehe.
Wewe tuendelee tu.
Shaona? Basi pale ile hali, yani alipopewa kwa kitu ambacho amekitumia, kweli hali ikaja na kuna mambo ambayo aliyoyaonesha. Shaona? Lakini familia kama familia, ili jambo tulilipokea tu. Kiukweli imani zetu sisi zilikuwa haziamini kama ili jambo kweli ni la kiungu. Kutokana na elimu ambazo za dini ambazo tulizozisoma, japo hatujasoma sana, lakini baadhi ya mambo ambayo tunayatambua tukawa sisi hatuliamini. Lakini kama familia tulimchukulia tu kama huyu ndugu yetu, kama heri ni ya kwetu na kama shari ni ya kwetu, hatuna mtu ambao wa kumtupia. Basi alitoa amri kwamba kila baada ya siku mbili familia imfuatilie kwenye vikao. Na ni kweli, maana mimi nilikuwa naishi kule Mbagala Kokoto pale na mama yangu. Kipindi hiko tena nilikuwa nakuja shule, lakini mimi asubuhi naamka naenda shule, mama anaamka anaenda zake kwenye nini? Kwenye vikao. Akirudi ananiambia mjomba wako amesema hivi na hivi na hivi, yani habari ambazo amezipata kule. Ushaona? Naambia bwana mama, hayo mambo ya uongo bwana. Mtu mwenye hivi kabisa yale ni majini, basi kama sio majini yule karogwa. Mimi wewe ndo natamka hayo maneno. Ushaona? Basi imeendaenda yule bwana akaambiwa arudi huku.
Kutokana kule nyumba za kupanga, yani kama usumbufu, ushaona? Yani maana sometimes alikuwa kama mtoto mambo yake. Umeelewa? Yani alikuwa yani muda mwingine analia, ushaona?
Anafanyaje?
Yani anakasirika, muda mwingine anapiga makelele kama chizi. Kwa hiyo watu wa familia kama familia ilijadili bora tu arudi nyumbani mji, maana huu ulikufa, alikopo mtu hapa. Ikabidi tu kwa vile nyumba ipo, walirudi kweli wakaanza makazi, watu wakawa wanakuja. Lakini mimi kusema kweli nilikuwa nasoma madrasa chuo yani. Kutokana na mambo ambayo ananiambia yeye, nikawa mimi kama mimi elimu yangu ikawa ndogo hainitoshelezi, sawa. Nikawa mimi natumia mashehe kwenda kuwauliza maswali. Nawauliza maswali lakini siwaambii kwa mtu fulani ndo anasema hayo mambo. Ushaona? Mimi kama mimi tunamuuliza hivi ustaz, kitu hiki ni kweli? Ananiambia hilo jambo ni sahihi, sawa. Kitu hiki ni kweli, naambia iko ni sahihi. Basi na mimi nikajikuta tu mdogo mdogo naanza kumwamini, naamini, naamini, lakini kiukweli mpaka leo hii familia ya imani kama imani watu wengi sana hawajaamini.
Kwenye familia.
Ushaona? Kwenye familia na sio tu kwenye familia, kijiji hiki chote, maana walifika muda mpaka wanamuita chizi. Ushaona? Walimuita chizi, mweu kabisa.
Mweu.
Akamwambia mimi sio chizi, ninachokiongea na uhakika nacho, na kama dalili zitaonekana sasa hivi. Kwa mfano wao dereva bodaboda aliwaambia, yani nyinyi mtakula 300,000 kupitia mgongo wangu mimi. Kama nyinyi mnaniona chizi, aliwatamkia kabisa. Na kweli sasa hivi naona wanapata riziki kwa sababu watu wakija wanapanda bodaboda mpaka hapa. Kweli alikuwa anakula siku moja kwa siku, anakula siku mara mbili. Ushaona? Kiufupi kwa kweli Mwenyezi Mungu amewashushia neema.
Mswahili.
Hapana, kwa hilo bado hatujalipata, kwa sababu wengi ni kama unavyosema, wengi wanakuja mashehe wa aina tofauti tofauti, na hata mapadri wanaokuja kujitambulisha pale tunawaona wanakuja, lakini kuna wengine wanakuja kwa njia ambayo kuja kusikiliza kwanza hapa kinazungumzwa nini au anasema nini, lakini hatujapata sauti ambayo kumpinga mtu kwa sababu bwana yule mtu sio kweli hapa katusimamia pale kana nasi ya watu kuongea swala hilo. Kwa hiyo hatujaipata na mashehe aina tofauti tofauti wanatoka na kuja, bado hatujapata sauti hiyo.
Kwa hiyo hapa ukifika unakula neno, unafundishwa hapa, unakunywa maji, unaenda nyumbani.
Sawa sawa kabisa. Unakunywa maji, unaenda nyumbani.
Hamna mzizi wala dawa ya kuchemsha.
Wala yani hakuna vitu vyovyote. Maji tu, tena maji mwenyewe anapenda zaidi vile vile ukiwa kama chupa kama hii, toka na nyumbani kwako, kwa sababu yale ndio yanakutambua wewe kiuenyeji.
Chupa uje nayo tupu.
Chupa si ya lita moja. Si una maji mfano wewe nyumbani unayatumia? Sasa yale maji ndipo wewe unapoyatumia yale ya nyumbani, jaza sasa katika chupa yako kama hii.
Ya bomba lakini.
Yoyote unatumia wewe mwenyewe uko nyumbani kwako.
Sio yale ninanunua dukani.
Sasa yale wewe si unaotumia kila siku kule nyumbani, na wewe yale si unakutambua kiwenyeji. Mfano labda umetoka huko leo umekuja hapa, umeyatumia maji yetu ya hapa nyumbani. Ina maana wewe kiwenyeji hayakutambui. Kuna kawaida zetu tunakuta mtu siku tatu pengine amefungia choo hajapata haja kubwa, au mwingine kwamba nimetumia yale maji akitumbo inanisumbua kweli. Kutokana na nini? Sasa ule sio kurogwa au labda kile labda wewe umefungia malazi, hamna. Yale maji hayana ujeneji tumboni mwako. Na wewe sasa ndio unachopenda utoke na nyumbani kwako sasa. Utakapofika nayo hapa sasa atakushikia maji yako ulotoka nayo. Kuna mengine utabeba katika kidumu cha lita 5, utajaza maji ya hapa. Sasa utapofika kule nyumbani kule, kuna maji mengine nyumbani kwa unayatumia, ndio utavoyapa ujeneji yale maji ya kwetu hapa na yale unatumia kule nyumbani. Na
Kwa hiyo ukishakunywa maji yako hapa wewe unaondoka.
ukisha kunywa maji hapa wewe unaondoka zako.
Hata hamna kitunga cha sadaka kinazunguka.
Kitunga cha sadaka kuna nyuma tu, kipindi cha nyuma kadha, kutokana na shughuli hizi tulikuwa tunazifanya sisi wenyewe za hapa, kufanya fanya usafi, kufagia, kudekideki vyoo kule, kuchota maji. Lakini sasa ile hali baada ya kukaa naye public ya watu imekuwepo nyingi, kwa wenyewe wakatuonea imani hao wagonjwa ni kuja. Bwana, hebu kwanza nitafute mtu maalumu endapo akushughulika hapa, sisi atamke mwenyewe bwana bei gani anataka, ukisha alafu sisi tutachangishana ili tuwe tunamlipa, na kwa kila kundi atakayokuja hapa taarifa hizi huwafikizie. Kwa hiyo hicho huwa kinapita, lakini anaangalia akiona pesa zinatoka wingi asema shetani, jamani basi basi zisiendelee. Wengine watu wanatoa hela zao tia mfukoni tena wanazirudisha. Kwa hiyo kile kile akiona tu tena hachukui hata 100 kwenda nayo ndani, wale pale pale mtu anaitwa anachukua pesa zake zile aliolipwa kwa niaba ya zile kazi, anaondoka.
Lakini hakuna kitu kingine hicho zaidi ya hiyo.
Wewe unaamini kwa 100% inayotendeka hapa Sokwe?
Yaani vibaya mno mpaka 200%. Hadi 200% sio 100 tu. Yaani sina mushkili naye hata kidogo.
Bwana, huu muda wa maswali, Sokwe sasa anauliza maswali pale. Mimi ningependa nikakae pale pembeni nisikize maswali kwa Bwana Sokwe.
Sawa sana hapo.
Bwana, hawa ni wanafamilia wa Bwana Sokwe. Jina lake halisi Hamisi, eh?
Jina lake halisi anaitwa Ibrahim Muhammad Mbwela.
Mbwela? Mbona kwanza Mbwela hiyo?
So lako bwana.
Bwana anaitwa Ibrahim Muhammad Mbwela.
Mbwela. Naam.
Geka Z. Ibrahim Muhammad Mbwela. Sasa huyu ni Mbwela. Sasa watu wapo pale wanaendelea kupata somo na washakunywa maji kweli kweli. Mimi nasogea pale kwenye mkusanyiko wanaoita, Nikiwa na mzee wake.
Naam.
Mswahili.
Naomba hivi. Ukiona huku mkabidhi, muombe ulinzi Mwenyezi Mungu alituumba kimoyo moyo, mwagilizia pembezoni mwa nyumba yako, mwa mji wako, mwa nyumba yako, sio? Lakini kama nyumba ya kupanga usitembee na chupa nyumba ya watu, utachekwa, sio? Ndani ya chumba chako mle pembezoni madirishani, sio? Kwani wakijaga wachawi wanaingilia wapi kuingia ndani? Pembeni. Wewe umejuaje? Dadangu, usimwagilizie pembezoni peke yake. Anaweza kaona ngoma ngumu akapita mlangoni kwa dharura wewe. Mwagilizia pembezoni, milangoni, madirishani, mizia, sio? Ili wakija washindwe. Jamani, saidia imani. Haki ya Mungu kama anakuja kweli utaona dalili yake.
Mswahili.